Asante. Mimi jina langu naitwa Dumu Mwalugenge, ni mkaguzi wa polisi na tokea makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania.
Haya.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Maliki Barongo. Ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa Tanzania Road Safety Initiative. TARS kwa kifupi.
Aha.
Jina langu ni Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam.
Hali ya takwimu za ajali kwa maana ya usalama sasa barabarani zikoje mpaka sasa? Karibu.
Kwanza kiuhalisia, sisi kama jeshi la polisi kazi yetu kubwa kabisa ni usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo wakati wowote pale ambapo tunasikia tukio la ajali limetokea na watu wakapata madhara, kwa upande wetu inakuwa sio habari nzuri, kwa sababu kiuhalisia sisi hatutaki ajali hata moja itokee. Tunataka Tanzania yenye ajali sifuri kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kuona kwamba ajali za barabarani zinafikia mwisho. Na upande wa takwimu, kusema kweli sikujiandaa nazo, kwa sababu swala la takwimu ni swala ambalo unatakiwa acha unyeti tu, lakini ukitoa namba kama ni mbili basi iwe mbili yenyewe kabisa, usije ukasema kwa hiyo ni swala ambalo kidogo linahitaji maandalizi. Lakini kiuhalisia takwimu zipo na namna ambavyo zinaonyesha ni kwamba ajali za barabarani zinaendelea kupungua. Hatujafikia kwenye yale malengo yetu ambayo tumejiwekea, lakini kiuhalisia unaweza ukaona hata mwenyewe kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, ajali za barabarani sio nyingi kivile kama ambavyo ilikuwa siku za nyuma. Hivi sasa kusema kweli, jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani limejitahidi kwa kiasi kikubwa sana katika masuala mazima ya uelimishaji, masuala mazima ya doria, masuala mazima ya operation mbalimbali. Ndio maana unaona sasa hivi angalau sasa hata abiria wanaposafiri kwenye vyombo vya moto wamekuwa na uhakika wa kufika kule ambako wamekusudia kwenda. Kwa hiyo hali ya usalama barabarani imeendelea kuimarika na ajali zinaendelea kupungua.
Ili sijui utakiri ama utanipa kona kona, lakini kwa nafasi yako nitahitaji sana kupata uhalisia. Boda boda wamewashinda.
Jeshi halijawahi kushindwa hata siku moja. Liwe swala la bodaboda, liwe swala la uhalifu, liwe makosa ya usalama barabarani, au makosa ya kijinai, jeshi kiuhalisia halijawahi kushindwa. Ila kuna wakati kwenye masuala mazima ya ukamataji na operation tunaambiwa kwamba pamoja na usimamizi wa sheria, lakini pia busara lazima itumike. Kama ambavyo nimesema hapo awali, sisi tuko kwa ajili ya usalama wa watu. Sasa unapoenda kushughulika na bodaboda, sio tu usimamie sheria, lakini busara na hekima lazima ziwepo. Ama sivyo unaweza ukajikuta unasababisha madhara makubwa zaidi kwa wale watumiaji wa bodaboda, kwa sababu hata ukamataji wa bodaboda ni tofauti na ukamataji wa vyombo vingine vya moto. Kwa hiyo hawa kiuhalisia, kuna wakati inabidi tu sisi kama jeshi la polisi kuona namna ambayo ni salama kushughulika nayo, kwa sababu kuna wakati unaweza ukadhani kwamba kutumia nguvu peke yake ikawa ndio dawa ya tatizo, lakini kumbe unaweza ukafanya njia nyingine ambayo ukashughulika na mtu kistaarabu, kitaratibu, na mwisho wa siku ukafikia kwenye malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo hawa bodaboda tunashughulika nao, tumekuwa tukiwaelimisha, lakini pia tumekuwa tukiwakamata kama ambavyo wengi watakuwa wanaona kwenye mabarabara tofauti.
Ni kundi ambalo ndio
Lakini sasa ukamataji wa bodaboda kusema kweli lazima utumie busara, ama sivyo unaweza kusababisha madhara makubwa zaidi kuliko hata ile kazi ambayo umekusudia kuifanya.
Nataka niame kwako kidogo kwa swali hili dogo. Ni kundi ambalo linaonekana kwa dhahiri shairi kabisa ustaarabu ambao jeshi la polisi mnauzungumza wenyewe hawautaki. Yaani unaweza ukawakuta bodaboda trafiki anaongoza magari amesimama katikati, alafu wao wote wamemzunguka wanasubiri wamchepuke pale. Sasa ustaarabu upi ambao tunauhitaji zaidi?
Kusema kweli, unajua haya mambo ya utii wa sheria bila shuruti ni masuala ambayo wakati mwingine yanategemea na mtu namna ambavyo amelelewa, inaenda kwenye makuzi kabisa. Unajua kuna wakati unaweza ukasema umsukume mtu kwa nguvu ili ufikie malengo yako, lakini malengo anayoyafikia hayawezi kwenda kwa 100%. Kwa hiyo tusiangalie tu upande mmoja wa uvunjifu wa sheria, lakini pia tuangalie hawa watu, je, makuzi yao huko nyuma yalikuwaje? Kwa sababu hivi sasa sisi kama jeshi, sisi kama kikosi, tunachokifanya tunaenda kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watoto wa shule, kwa sababu tunaamini hawa watoto bado ni wadogo, na ile hadithi ya kumkunja samaki akiwa mbichi inasaidia kiasi kubwa sana kuliko kumsubiri mtu ambaye Amekuwa sasa mkubwa, anataka kujaribu kumbadilisha. Kwa hiyo haya mambo mengine kusema kweli ya utii wa sheria bila shuruti yanaenda namna ambavyo makuzi ya mtu yamekuwa. Lakini kiuhalisia sisi kama jeshi, pamoja na kuzingatia mambo yote hayo, lakini pia tumekuwa tukifanya operation mbalimbali. Kama hivi sasa tuna operation ambayo ni kali kabisa ambayo inafanyika maeneo mengi katika Tanzania, ambapo tunadili na bodaboda ambao hawavai kofia ngumu na bodaboda ambao wanapakia mishikaki. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kushughulika na bodaboda kusema kweli lazima busara itumike.
Ninyi ni taasisi ambayo inasimama na kupambana na masuala mazima ya barabarani. Mafanikio yakoje? Changamoto zikoje?
Okay. Kwanza kabisa kwa mafanikio yapo, kwa sababu kama unavyojua swala la usalama barabarani swala mtambuka. Kuna wadau wengi ambao wanahusika na mambo ya usalama barabarani. Kwa hiyo ukiangalia kwa program ambayo tumezifanya tangia mwanzo, idadi kubwa ya watu wamepata uelewa juu ya usalama barabarani. Na kama ukikumbuka afande alivyosema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba ajali zimepungua. Chanzo pia cha kusababisha ajali kupungua ni program pia ambayo sisi pia tunazifanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote ya watumiaji. Kwa upande wa mafanikio. Lakini kwa issue kubwa ya changamoto, unajua madereva kila kukicha wanaongezeka. Yaani leo mtu sio dereva, kesho dereva. Kwa hiyo bado tunakuta kuna hitajio kubwa la watu kupata elimu ya usalama barabarani. Ndio changamoto kubwa ambayo.
Karibu Gerard.
Sawa sana. Leo hii ni asubuhi nzuri sana leo. Kwa sababu ukisikia bana issue ya usalama barabarani ni mtambuka, unapokutana na wadau kama hawa ujue kweli ni mtambuka.
Yeah.
Unakutana hapo kwa TANROADS, kuna TARURA, kuna jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, lakini vile vile kuna taasisi binafsi isiyo ya kiserikali inaitwa TARSI, Bwana Barongo hapa.
Ndio.
Wao ndio wanajaribu ni initiative hii. Wanajaribu kuleta motisha na kujaribu kuelimisha umma, kutafuta suluhu kwenye swala la usalama barabarani.
Yeah.
Lakini sasa mimi kilichonifurahisha Zembwela na Salma kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja.
Naam.
Ndio maana naona wadau wote wako hapa asubuhi ya leo hawa. Yaani hii ni kwanza niwapongeze kuweza kuwakusanya wote hawa. Hawa bwana wana kikao kikubwa sana. Kinaitwa African Regional Seminar on Road Safety. Yaani African kihivyo maana yake. Ni kikao kikubwa cha kimataifa na watoa mada ni wadau wakubwa wa kimataifa. Mmoja kati ya watoa mada ni nafikiri IGP mstaafu kama sikosea kutoka Australia.
Australia. Mimi pia na engineer hapa naye atakuwepo.
Sasa hilo jambo kubwa. Nafikiri watatueleza kwa nini wameamua kuja na kitu cha namna hii, kwa sababu ni jambo la kihistoria. Na TARSI wameweza kuliorganize, kuweza kuelekea kufanikiwa, kweli ni kitu kikubwa mpaka unaona wadau wakubwa wameamua kushirikiana nao, ina maana wameona mbali. Na nafikiri wao dhumuni lao wanataka kuanzia chini kabisa, kuweza kutoa elimu na kadhalika. Pengine tuanzie hapo kwenye hii kongamano kubwa ambayo wamekwenda kulifanya, hii semina kubwa wamekwenda kuifanya Mwanza nafikiri. Nafikiri Barongo, kwa initiative yako nafikiri unaweza kutuelezea hiyo kwanza. Maana ndio maana leo mko hapa wadau wazito. Tuanzie kwanza hiyo semina kubwa inakuwa na Mwanza kwanza. Ni nini haswa?
Okay. Okay.
Matarajio kufanya nini na dhumuni hasa ni nini?
Okay. Nashukuru sana. Ni kweli sisi TARS kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama TANROADS, TARURA, Jeshi la Polisi na Wizara ya Uchukuzi tumeandaa semina ya kimataifa inayojulikana kwa jina la Regional Seminar on Road Safety, ambayo itafanyika Mwanza kuanzia tarehe 27 mwezi wa 11 mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu. Dhumuni au lengo kubwa la hiyo semina kwanza ni kuwakutanisha wadau wote ambao wanahusika na issue ya usalama barabarani, kuanzia kwa wajenzi mpaka wasimamizi wa sheria za usalama barabarani. Lengo ni kuwafunulia au kujadiliana kwamba kwetu hapa kuna gap gani, yani kati ya msimamizi na mjenzi wa barabara, ili kwa pamoja tuweze kuangalia tunaweza tukasolve vipi kwamba tuwe tunaenda katika level moja. Yani kama mjenzi wa barabara akiweka taa nyekundu amini au akiweka zebra, inabidi ambaye anasimamia sheria aweze kutafsiri kama inavyotakiwa. Lakini pia tunajifunza kwa pamoja, tuangalie wenzetu wamefanikiwa vipi katika kudhibiti ajali za usalama barabarani. Ndio maana tumewaalika international speakers ambao wametoka nchi ambazo tayari zenyewe zilishafanikiwa kwenye swala la usalama barabarani. Hilo ndio kubwa hasa ambalo tumeamua kufanya hiyo semina ya usalama barabarani.
Yes, sisi nani TANROADS kama wakala barabara nchini TANROADS ambayo inajenga barabara kuu na barabara za mikoa,
Sogea hivi. Aha.
zile barabara za masafa marefu.
Vile vile tuna mainjinia wetu ambao wanatoka mikoani, kwenye mikoa yote 26 tuna ofisi. Kwa hiyo katika semina kama hiyo tunawapeleka mainjinia wetu hao kwenda kujifunza jinsi ya kufanya barabara iwe salama wakati wa ujenzi. Kwa hiyo tunawapeleka mainjinia wetu ili waende wakajifunze. Kwa hiyo hii semina itatusaidia sana wakala wa barabara kuhakikisha kwamba mainjinia wetu wanapata ile knowledge ya kufanya barabara iwe salama.
Asante. Na sisi TARURA kama ambavyo wajibu wetu ni kujenga, kufanya matengenezo kwenye barabara, kuhakikisha kwamba barabara, mtumiaji wa barabara anapita kwa usalama, ikiwemo watu na magari. Kunakuwa na dhana ya kuona barabara ni kwa ajili ya magari tu. Sasa kupitia semina hii wadau tutakwenda kupeana maarifa kwamba barabara ni kwa ajili ya watu pia kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo tutakwenda kupata maarifa hayo mengi na kupata uzoefu wa wenzetu ambao wameendelea.
Wakati tunasubiri hiyo semina, tukiwa tunaelekea kwenye hiyo semina, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwa ambao tunatumia barabara. Kwa kweli kuna baadhi ya barabara unakuta inachimbwa inakaa mwezi mzima. Unakuta barabara inafanyiwa matengenezo, yani unakuta kuna yale mashimo huwa wanakata namna hii. Yani unakuta ina mingi, yani mwezi mzima unapita ile barabara hakuna, yani huwa nini ambacho kinatokea?
Kafanya kusudi vile.
Kwa nini ucheleweshaji unakuwa kwa kiwango kikubwa? Kwa sababu
Tena hapo kwa kuongezea, azitofautishe barabara zake na za TANROADS ili watu waelimike.
na za TANROADS. Okay.
Asante. Sisi na kwanza nianze na hilo la aina za barabara. Sisi TARURA tunashughulika na barabara za wilaya na wenzetu TANROADS wanashughulika na barabara za mkoa na kitaifa. Kwa hiyo kwenye barabara za wilaya huku kuna mafungu matatu. Kuna barabara za jamii ambazo zinatoka mlangoni kwa mtu kabisa hivi, lakini kuna barabara tunaziita feeder na barabara mlisho, zile zinazokwenda kuunga kwenye barabara za TANROADS. Hizi feeder zinakusanya kusanya naenda kwenye hii nani mkusanyo, ile ya mkusanyo inapeleka kwenye barabara ya mkoa ambazo ni regional roads.
Aha.
Kwa hivyo kwa sisi tunadili na barabara za wilaya ambazo ziko ndani. Ila katikati ya ndani ya barabara za wilaya kuna barabara moja, mbili, tatu ambazo ni kubwa ambazo za mkoa ambazo zinaitwa regional roads. Na ile regional road inakwenda kwenye trunk road ambazo kwa mjini.
Swali langu linaenda kwa TANROADS sasa.
Yeah. Kwa mfano
Tuanze na barabara zake za ndani hizi, unaweza kulikuta shimo wote mnakopea kulia wiki tatu.
hii barabara tunapita hapa tu, hii hapa ya Mwai Kibaki. Hii ya Mwai Kibaki hapa ni wenzetu TANROADS, ni kubwa. Sasa sisi barabara zetu hizi nyingine ndogo ndogo zote zinakwenda pale. Tunatokea hapo ndani.
Sasa hizo hizo ndogo ndogo wanaweza kaja Dawasco wakachimba shimo pale kwa ajili ya kuziba bomba lao la maji likakaa miezi 6.
Naam. Yeah. Yeah, naam.
Tunalo pale pale kifaa ndio kimefuatwa Sweden.
Yeah.
Umenifahamu eh? Kwa mfano engineer hapa TANROADS kwenye taa pale Mwenge. Pale pale kwenye taa kulichimbwa pale mpaka tumepiga kelele. Hapa Lugalo yaliwekwa matuta fulani hivi mpaka tumekuja kulia. Wa Dar es Salaam uje huko.
Sasa hivi kuna kashimo pale Lugalo.
Sasa tunataka tujue sio kamoja. Keti engineer. Sio kamoja. Kuna visimo hapa Lugalo hapa vya kutosha. Mimi na Ando tushalalamika sana kuhusiana na vile visimo vile tukiwasemea Watanzania wenzetu kwa Dar es Salaam. Za ndani unaweza ukakuta kwa mfano ukielekea Kusalasala kuna tuta moja, ukilimaliza tu tuta pale pale kwa yule bwana anauzauza sana au iso si au iso yule anauzauza sana vifaa vya shule. Ukilimaliza tu tuta lake pale kuna bonge la shimo, unaweza kaja hata thyroid end. Si umefahamu? Sasa ili ukilijua lile shimo lazima ubane kulia, na anayetoka kule kulia ndio site yake. Lile shimo mwali mpaka hivi ninavyoongea na wewe lina muda kweli kweli, sijui lishafikiwa ama sijapita muda. Hilo barabara za ndani za kwako, mtuambie kwa nini mashimo yanakaa muda mrefu. Engineer utatuambia barabara zako kubwa hizi kwa nini mashimo yanakaa muda mrefu. Ila bwana mkubwa wa Dar es Salaam njoo hapa kwenye kipaza ujibu swali la Salma.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana Wasafi FM kwa kutukaribisha na kuja kuzungumzia swala la usalama barabarani. Sisi kama wahandisi toka TANROADS nchi nzima tunahudumia barabara zipatazo kilomita 36,000, lakini hususan kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna network ya kilomita 619 ambazo tunazihudumia hapa mkoani kwetu. Na katika hizi network tuna barabara za vumbi na barabara za lami. Barabara za lami tuna zaidi ya kilomita 400 na barabara za vumbi zaidi ya kilomita 200. Tunazidi kuzipunguza kwa kadri ambavyo serikali imekuwa ikitoa fedha na kuendelea kwa upgrade kutoka kwenye unpaved barabara za vumbi kuja za lami. Tukizungumzia matengenezo mbalimbali ambayo yanaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, tunafanya matengenezo mbalimbali na hususani kwenye barabara zetu za lami. Serikali imekuwa ikitoa fedha na tunapata wakandarasi. Ukweli ni kwamba nakili kuna baadhi ya sehemu kunakuwa na mashimo, na haya mashimo yanakuwa yanasababishwa kutokana na taasisi mbalimbali ambazo zinakuwa na miundombinu yake mle ndani. Mfano DAWASA au DAWASCO wana mabomba mbalimbali ambayo ni ya muda mrefu, na yale mabomba ambayo mengi yako chini ya barabara zetu, wanapotaka kufanya maintenance repair, hususan hili moja ambalo tulilisikia Chumbi, Ndimu, yes, tulisikia ukizungumzia pale Mwenge. Pale Mwenge kuna bomba kubwa la maji ambalo linatoka Ruvu linaelekea mjini na lilileta shida, na watu wenzetu wa DAWASA waliomba kibali tukawapa kwa ajili ya kuweza kulipea pale chini. Baada kwa sababu liko chini sana, wakirudishia ule udongo wakati wamesha repair, ule udongo unasubiria kwa ajili ya kusettle, kushuka chini taratibu taratibu. Kwa ule muda ambao watu wanaona kunakuwa na shimo pale juu, lakini ni muda ambao settlement inakuwa ina take place pale. Lakini tayari tumeshafanya mawasiliano mazuri na settlement almost imeshakamilika na wataweza kulipea, imradi walikuwa wanarudishia udongo huu wa kawaida ili settlement iendelee.
Yes, no.
Swala la elimu, mna mkakati gani? Sababu hii semina mnafanya nyinyi wenyewe wakubwa ambao mnaenda kutengeneza barabara, mnaenda kushauriana kwa kukaa pamoja kuona tuwekeje hapa sheria na kadhalika, na nyinyi mjiongeze vipi kwenye kutengeneza miundombinu yetu iwe rafiki zaidi. Lakini kwenye elimu, kamanda, mna mpango gani kwa watoto kuanzia ngazi ya chini? Hivi hamjawahi hata kuleta mapendekezo tuingize mtaala wa usalama barabarani la kwanza mpaka la saba?
Itabidi wakae wadau wengi sasa, wadau wa elimu hapo, wadau wa
Sijui maanake ni hatari, tunakufa sana.
Kusema kweli sisi kama jeshi la polisi tulishaliona hilo siku nyingi, na ukiangalia hata kwenye mipango mkakati yetu ambayo tumekuwa tukijiwekea kila mwaka kwenye kuzuia ajali za barabarani, jambo la kwanza ambalo tumekuwa tukilipa kipaumbele ni elimu. Doria na operations zinafuata baadaye, lakini kwenye elimu ndio tumetoa nguvu kubwa sana. Ndio maana utaona hivi sasa jeshi la polisi alisubiri mpaka matukio yatokee na sisi ndio tuchukue hatua. Hivi sasa tunachokifanya, tunawapelekea watu kwanza elimu, wafahamu nini ambacho wanatakiwa kufanya na nini ambacho hawatakiwi kukifanya. Na tulishakaa tukagundua kwamba hawa madereva wana sosi yao wanakotokea. Ukiwasubiria mpaka wawe wamekuwa watu wazima, basi unakuta unatengeneza kizazi ambacho kinakuwa unatumia nguvu kubwa sana katika kuwabadilisha. Ndio maana utaona hivi sasa jeshi la polisi limekwisha sambaa mpaka kwenye ngazi ya kata. Kuna mtu anaitwa polisi kata. Lakini pia tumekuwa tukienda kwenye taasisi za kielimu, hasa shule za msingi ambazo tunakutana na watoto ambao ni wadogo sana, na tumelifanya hili nchi nzima. Hivi ninavyoongea, nchi nzima kuna askari wa usalama barabarani ambao wao kazi yao kubwa ni elimu. Yaani anatoka nyumbani asubuhi, anaingia kazini, anatoa elimu aidha kwenye mashule, kwenye vijiwe vya bodaboda, kwenye stendi za mabasi, hivyo yani. Kwa hiyo hao kazi yao kubwa ni elimu, na wengine wanaitwa mpaka walimu, kwa maana kwamba wamekwisha kwenda kwenye fresher courses zile kwa ajili ya kujua namna gani ya kuwafundisha watoto wadogo. Ingawa sio walimu pase, lakini angalau unapata wazo la kujua namna gani ambavyo unaweza kumfundisha mtoto na kujua kama ameelewa au hajaelewa. Kwa hiyo kwenye masuala ya elimu, kusema kweli, jeshi limetoa kipaumbele sana, na tunaamini kabisa kwamba mtoto mdogo unapomfundisha akazifahamu sheria na taratibu za kutumia barabara, ina maana ile inakuwa ni sehemu ya maisha yake, inakuwa inborn, yani inakuwa sasa baadaye umlazimishi tena kufuata sheria, kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho amekizoea toka alipokuwa mdogo. Kwa hiyo hilo unalosema ndugu Gerald ni kweli kwamba sasa hivi tumeona huo umuhimu wa utoaji wa elimu hasa kwa watoto wadogo. Ndio maana tunaenda mpaka kwenye ngazi ya shule za msingi ili kuona kwamba na wao sasa wanaanza kutumia barabara mapema kwa kufuata sheria. Watanzania wengi wanauelewa, hasa hawa madereva ambao wamekuwa wakitumia barabara. Shida kubwa ya Watanzania ni mapuuza, kwa sababu huwezi ukapata leseni bila kwenda shule.
Na uwezi ukatoka shule bila kufaulu mitihani ya udereva. Na kwenye masuala ambayo tumekuwa tukiwekea uzito sana kwenye masuala ya hiyo shule ni kwamba lazima ujue sheria za usalama barabarani, lazima ujue alama mbalimbali za barabarani, lazima ujue ishara ambazo utapewa na askari wa usalama barabarani. Kwa hiyo yote haya utapofikia kwenye kiwango cha kufaulu ndio ambapo unapewa leseni. Inawezekana kweli hapo nyuma kulikuwa na kulegalega, lakini hivi sasa tunavyoongea dawati la leseni limekuwa liko very strict na limekuwa likitoa leseni kwa kufuata taratibu, na tunaamini kwa kutumia mchakato huu basi tunaenda kuwa na madereva ambao ni weledi, madereva ambao watakuwa wana sifa.
Zinatajwa barabara zenu hazina sehemu ya kutosha ya kuhifadhia magari baada ya gari kuharibika, breakdown.
Barabara mchepuko.
Kwanza nijitambulishe, unajua nimeongea tu na naitwa engineer sijajitambulisha. Mimi kwa jina naitwa Engineer George Dafa, ni manager wa kitengo cha usalama barabarani kutoka TANROADS makao makuu. Kuhusiana na mambo ya taa za barabara za kuongoza barabarani, tunaziita kama traffic signals. Wakala wa barabara inazitengeneza kila zinapokuwa zimeleta matatizo kwa kutumia wenzetu TEMESA, kwamba kila inapokuwa imetokea matatizo kuna wadau wanatupigia simu, na sisi tunaenda kwenye eneo la tukio tunazitengeneza. Traffic signals zinatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba usalama barabarani kwenye barabara zetu. Kwa mfano kwenye njia 8 kulikuwa kuna matukio sana, sana ya ajali. Kuna wanafunzi waligongwa pale Kibamba kwa Komba na pale kibanda cha mkaa kwenye njia 8. Wakawa wamefunga barabara kwamba wanataka tuweke matuta. Sasa sisi hatuwezi kujenga njia 8 alafu uweke matuta. Nafikiri haileti logic. Tukasema ili kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi wanavuka salama kwenda shule na kurudi, tukaweka traffic signal kuhakikisha kwamba wanapofika pale wanapotaka kuvuka wanabonyeza button then wanavuka. Kwa hiyo mpaka leo haijatokea tena ajali nyingine, na wenzetu wa trafiki huwa wanatusaidia katika kuvusha wanafunzi. Vile vile kwenye kuhusiana na mambo ya wrong parking. Wrong parking, gari inapokuwa limeharibika barabarani kwenye miji mikubwa, inatakiwa ndani ya masaa 6 awe amelitoa gari lake. Iwapo atakuwa hajalitoa gari lake ndani ya masaa 6 anapigwa penalty.
Ah, okay.
Yes. Ila vile vile kumekuwa na vishoka wengi ambao huwa wanafanya hiyo kazi, ambao wanajiita kwamba ni TANROADS au TARURA. Wao kabisa kwa wengine wanavitambulisha wamevaa pale, wakija kwamba wanakustua kwamba hapa kwamba umepaki unatakiwa milioni 1. Sasa ukisikia milioni 1 unajua hapa milioni 1 itaitoa wapi? Sasa wanaanza kunegotiate mpaka wanafika kwenye level unatoa, wale ni vishoka.
Sasa vitambulisho na wanavitoa wapi jamani? Maana wengine wanakuja full full kabisa Gerard.
Nafikiri itakuwa ni vya kufoji tu.
Unajua kabisa huyu mwenyewe huyu.
Kwa hiyo unapokuwa pale kama yes, uwe makini.
Kutoka TANROADS au TARURA.
Kuna namba zetu ambazo zipo kwenye mtandao zinajulikana.
Okay.
Unapokuwa mtu anajitambulisha kama ni TANROADS, na namba zetu tupigie.
Aha. Sasa wasiokuwa na hizo namba ambao pengine wanatakiwa kupita kwenye mtandao gani ili wazipate?
Tupigie tuje tu. Yes, nafikiri kuna ofisi zetu za mkoa, nafikiri tutakuja kuongelea hilo.
Okay.
Atatoa na hizo namba kwa ajili ya muhimu kwa ajili ya nani.
Muhimu sana.
Nitaka kuzungumza ambalo engineer alikuwa amesema kwenye swala la uzibaji wa viraka vya barabarani.
Ndio.
Wizara ilikwisha kutoa maelekezo kwamba viraka vya barabarani vinapaswa vizibwe ndani ya masaa 48.
Okay. Ndani ya
Masaa 48. Yani siku mbili hivi vinapokuwa vimetokea.
sasa.
Sasa changamoto iliyokuwepo ndio ile ambayo mwenzetu alioieleza kwamba kwenye miundombinu hii wako wenzetu wadau wengine ambao tunafanya nao kazi humo ndani wakiwemo DAWASA. Maji unavyofahamu kwamba kila mtu anayataka maji. Umetoka hapa Dar es Salaam umechoka, ukirudi nyumbani unataka ukute maji, ukute na umeme. Hivi vyote vinapita kwenye barabara hizi hizi. Sasa inapotokezea changamoto maji yamekatika au kuna shida, wakija wanakata pale ile sehemu. Sasa na matengenezo ya ile bomba la maji iliyokatiza kwenye barabara sio la mara moja kama ambavyo engineer mtoka TANROADS alivyojaribu kulieleza hapo awali kwamba ni jambo ambalo linahitaji muda kidogo. Sasa kwenye sehemu ambayo ina muundombinu mwingine ambao ni vigumu kidogo kusema utafanya ndani ya hayo masaa 48, lazima ufanye angalizo kidogo, ndio kunakuwa kuna tofauti. Lakini kama wizara ilikwisha kutoa maelekezo, Wizara ya Ujenzi, na kwa maana ya huduma kwa mteja, shimo ukishalikata linatakiwa likae ndani ya masaa 48.
Lakini pia sisi waziri wetu wa TAMISEMI ambaye anasimamia TARURA naye amekwisha kutoa msisitizo huo kwamba kuhakikisha kwamba ukikata tu lazima uzibe. Sasa yale maeneo machache ambayo yanaonekana yana mashimo limekaa siku labda wiki mbili tatu, ni hilo huo mgongano tu wa mwingiliano wa kimajukumu ambao si kwa makusudi, ni technical tu.
Okay.
Ile shimo sasa huwezi kuliziba hivyo kwa haraka. Lakini nini tunafanya? Tunafanya kwenye majenzi mengine yote mapya, ujenzi mwingine wote wa barabara mpya, tunahakikisha kwamba mabomba haya sasa hayapiti tena katikati ya barabara, kwa sababu barabara nyingine ni za zamani na miundombinu ilipita katikati ya barabara. Sasa hizi inapita nje ya barabara, lakini kwa ile ambayo itahitajika kuvuka, basi tunaweka zile mabomba katikati, nani hizi conduit, ili kuto kuruhusu kukatakata barabara mara kwa mara, kwa sababu zile ni fedha za umma. Barabara, maji yote yanahitajika kwa umma. Kwa hiyo sasa hizi tunashirikiana, yani design shirikishi, kwa maana wenzetu wa DAWASA, wenzetu wa TANESCO, TTCL, ambao wote tunapitia hiyo miundombinu pale barabarani. Na kama ni barabara ya TANROADS au TARURA, basi wote tunashirikiana nao ili kuona sasa tunajenga leo barabara hii, wenzetu tunapita wapi na wengine wanapita, kwa sababu zote hizi tunahudumia jamii moja. Kwa hiyo hizi ni yale matatizo ambayo yalitokea nyuma.
Okay.
Na mitandao hii ya maji ilipita ndani ya barabara ikawa imechanganyika, mabomba yako juu. Kwa mfano hata ile eneo hili la Mbezi Beach kuna mitaa humu hapa barabarani ukuta mabomba yanaelea juu. Sasa ni yale yaliyopitishwa bila sasa mashirikiano. Lakini tumeshaliona tatizo na serikali imekwisha kuagiza. Kwa hiyo tuna design tukiwa tunasema inclusivity ya kwamba TANROADS, TARURA, DAWASA, TANESCO na TTCL kuona miundombinu gani ukae wapi ili kesho tusitumie fedha serikali tena kuanza kujenga kitu kile kile. Lakini kubwa zaidi tunaangalia tunaposanifu usalama wa watumiaji hizo barabara, kwa sababu haya mashimo yanaleta athari kwenye usalama na hizo ajali.
Aha. Okay. Ajali pia wakati mwingine ya.
Yeah.
Mtu unakwepa huku kumbe unakutana na mtu, mnakutana katikati hapa.
Ndio maana nikasema wote mna kushoto.
Wote mnalalia upande mmoja. Sawa. Kwa hiyo turudi kwenye shughuli yetu hiyo ambayo inakwenda kufanyika. Inakuwa ni tarehe ngapi?
Tarehe 27 mwezi wa 11 mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu.
Gerard amekwambia jipambanue sasa hapa mkuu wewe.
Okay. Sawa. Mimi kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wasafi Media pamoja na Engineer Dafa na manager TARURA wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano wao tangia siku ya kwanza ambao tume raise hii kongamano na wadau wote ambao tuliwapelekea hii idea kuweza kutushika mkono na kutoa mawazo yao kuweza kufanikisha hili. Ni kweli TARIS kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama nilivyozungumza awali, Wizara ya Uchukuzi, TANROADS, TARURA na Jeshi la Polisi, tumeandaa semina ya kimataifa ya usalama barabarani ambayo inaenda kwa jina la Africa Regional Seminar on Road Safety ambayo itafanyika mkoa wa Mwanza tarehe 27 mwezi wa 11 mpaka tarehe 2 mwezi wa 12. Lengo ni kuwakutanisha wadau wote wa usalama barabarani kuanzia kwa wajenzi mpaka kwa wasimamizi wa sheria. Tuangalie hapa kwetu Tanzania kuna gap gani ambalo lipo. Kwa pia ni kuwafungulia au kuwaangazia wadau wote wa usalama barabarani kwamba wenzetu nchi ambazo zimeendelea wamefanya nini kuweza kupunguza ajali za barabarani. Umeona? Kwa mfano kama nilivyosema kwamba tutakuwa na wazungumzaji kutoka nchi mbalimbali. Kwa mfano tutakuwa na Stefan kutoka South Africa ambao of course South Africa wenyewe wameendelea zaidi. Pia tutakuwa na madam moja anaitwa Madam Rachel anatoka Uingereza, pia naye atapresent mada. Manake pia ni nchi ambazo wenyewe zimeshaendelea katika nchi ya usalama barabarani. Lakini pia tutakuwa na kiongozi mstaafu wa jeshi la polisi kutoka Australia ambaye atakuja atueleze kwamba namna gani wao jeshi la polisi kule wameweza kudhibiti ajali za barabarani. Baadaye sasa kupitia mawazo yao na sisi kwetu huku tujipange tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo tumeambiwa kwa kuchanganya na mawazo yetu, tuangalie vipi na namna gani Tanzania na sisi tunaweza tukawa kinara kwenye nchi ya usalama barabarani. Kwa hiyo ningependa kutumia nafasi hii kualika wananchi wote, maengineer, maafisa wa usafirishaji waje waungane na sisi katika hiyo semina ya usalama barabarani. Haitokuwa tu semina, lakini itakuwa ni semina ya mfano ambayo nahisi huenda ikawa ndo njia mojawapo ya kustep nchi yetu katika issue ya usalama barabarani. Kwa wananchi, taasisi, makampuni yote ambayo yanataka ungana na sisi kwenye hiyo semina inakaribishwa sana.
Sasa tuanzie na hapa kwetu Tanzania. Wewe utakuwa pia ni miongoni mwa watoa mada, si ndio?
Mimi binafsi hapana.
Basi chochote kile kitakachotokea, lakini tunakwenda kusikiliza kwa wenzetu na sisi pia tutakuwa tuna mawazo yetu kwa kupeleka katika maeneo mbalimbali, taasisi mbalimbali za usalama barabarani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuambie pengine njia tatu tu ambazo tukizitumia, tukiapply vizuri, swala la usalama barabarani kwetu litakuwa ni kinara. Yaani tutafika, hata kama tutafika kwa 100%, lakini at least tutakuwa sehemu nzuri. Njia tatu ambazo tunaweza tukazi apply na tukakaa kwenye sehemu nzuri sana ya kudhibiti hasa ajali za barabarani.
Okay. Kwa kwanza ni ujenzi wa barabara. Unaona barabara ambazo zinabidi zijengwe, ambazo zinaona sasa hivi tayari serikali imeanza kufanyia kazi, ni barabara ambazo zinabidi ziwe na viwango vya juu. Wanaita 3 star rating. Barabara ambazo zinakuwa na vigezo vyote ambavyo vinatakiwa kwenye barabara. Kama kuna barabara kupita vyombo vya moto, sehemu ya kutembea kwa miguu, sehemu ambapo watu wanaendesha baskeli. Cha pili ni elimu ambayo inabidi iendelee kutolewa kwa watumiaji wote wa barabara. Cha tatu ni semina kama hizi, kukutana na wadau wote kwa pamoja kwenda kujadili changamoto ambazo zilizopo kwenye swala zima la usalama barabarani. Kwa hiyo mambo matatu ambayo tukiyafanya, tunaweza tukapunguza kama sio kumaliza kabisa issue ya usalama barabarani.
Okay. Sawa, tunarudi. Good morning. Mama hapa karibu.
Kwa jina naitwa Aisha Malima, ni afisa uhusiano na mawasiliano mkuu wa TANROADS.
Karibu. Ndio.
Hii mada imekuwa ni muhimu sana kwa TANROADS na hii initiative tumeifurahia sana kwa sababu tutapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kwa wadau wa nje.
Ndio.
Lakini pia TANROADS, mimi kama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kupitia majukwaa mbalimbali. Na hivi karibuni tunaanzisha kipindi cha usalama barabarani kwa sababu elimu bado inahitajika nyingi sana.
Hicho kipindi mkilete hapa. Hizo hela mlete hapa na elimu tutoe na hela tupate.
Tutakileta. Ndio. Kwa hiyo tutaleta kipindi hapa kwa sababu kwanza kinawahusu sana vijana.
Haya, ehe. Saha, basi.
Kuna kitu kimoja, wakati wa weekend kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tumefanya research ni kwamba ndio wakati miundombinu yetu inaharibika sana. Kwa mfano, wakati barabara ya Tanzanite ile daraja, kila wiki weekend lazima kuna miundombinu imeharibika pale, ni ya kutengeneza.
Bata jingi.
Na pale Ubungo, magari yanakuwa yanaanguka. Na hiyo statistics inaonyesha ni weekends. Kwa hiyo tunataka tutoe elimu kwa vijana na watu mbalimbali kuhusu usalama barabarani. Na tuna kipindi hichi na tutakileta Wasafi.
Ah, safi, safi.
Asante sana.
Hapo sasa umetisha bosi.
Nakushukuru sana Salma Dakota. Kwa jina naitwa Mhandisi Elson Edward Mwelazi, kaimu meneja TANROADS mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Niseme tu kwamba tunashukuru kwa kupata hii nafasi, lakini nitoe taarifa kwa Watanzania na hususan wakazi wa Dar es Salaam kwamba serikali kupitia kwa Mheshimiwa Dr. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametenga fedha kupitia wizara yetu, na hizi fedha ni kwa ajili ya mambo ya usalama barabarani.
Sawa.
Mkoani kwetu zaidi ya bilioni 3.5 kwa mwaka huu wa fedha zimetengwa kwa ajili ya kuweka alama barabarani, kwa ajili ya taa hizi zinaitwa traffic signal za kuongoza magari, lakini na taa hizi za usiku zinazowaka usiku zinaitwa street lights.
Wow.
Kwa hiyo tunaendelea kuboresha na kuendelea kwa hizi barabara zote ambazo zinajengwa mpya, tunaweka taa za sola, na kwenye hizi nyingine bado tunaendelea tunatumia umeme. Tunaweka alama za barabarani, michoro, road marking, na ukiangalia karibia 80% ya barabara zetu tumeshaweka alama za barabarani, hususan hii michoro, na kazi inaendelea.
Basi hayo mabilioni ya Mheshimiwa Rais yaende kweli, yafanye kazi kweli jamani.
Yanafanya Salma Dakota, yanafanya.
Haya, safi.
Asante sana.
Tunasema Tanzania bila ajali inawezekana, eh?
Inawezekana, inawezekana kabisa. Tuwasii watumiaji wa barabara, na ukweli ni kwamba kama ambavyo amesema mwenzangu hapa kwamba kuna ajali nyingi sana zinatokea hususan weekends, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ndio.
Tunawaomba sana watu watunze wanasema road asset za barabara, miundombinu ya barabara, kwa sababu inatumia fedha zetu ambazo ni kodi, na tunavyoyatunza yale tunatunza pia, tutasababisha barabara yetu iishi muda mrefu na tutapunguza ajali kwa kiasi kikubwa.
Kwa vile unahusika na barabara, unazungumzia barabara tu, uhai wa mtu.
Asante sana.
Kwanza akitunza hiyo miundombinu maana yake na uhai moja kwa moja utakuwepo.
Sawa.
Ndio. Asante sana.
Shukrani.
Asante sana.
Ndugu yangu.
Asante, asante. Na sisi kama TARURA tunaendelea na majenzi ya kuboresha barabara zetu kwa ajili ya usalama huo barabarani, ambapo kama ambavyo wenzetu TANROADS wanafanya, tunajitahidi kuweka alama za barabarani kupitia bajeti. Kwa mfano bajeti yetu ya matengenezo zaidi ya bilioni 18 ambayo ilikuwa imetengwa, ambayo kwenye hayo matengenezo ni pamoja na kuweka alama za barabarani kuhakikisha kwamba na kuziba viraka vya lami ambavyo mashimo yale huwa nayo yanakuwa sehemu ya ajali. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba barabara zetu ziko salama kwa watumiaji wa aina zote. Na kwenye majenzi mapya kama tulivyosema, tunahakikisha kwamba hata wale watembea kwa miguu, umetoka kulalamika sasa hivi kwamba tumezungumzia barabara pekee, tunawaangalia hata hao watembea kwa miguu wasiokuwa na magari nao wapite sehemu salama. Kwa hiyo tuna design barabara zetu ambazo hakikisha watembea kwa miguu wanazingatiwa, lakini pia na kuendelea kuweka taa za barabarani kwa ajili ya usalama, nazo tunaendelea kuzifanya. Wito tu ni kwamba watu wasipuuze. Tumetumia fedha nyingi kuweka zile alama za barabarani kwamba hapa ni spidi ya 50, nenda spidi ya 50.
Na wavuka na watu wanaotembea pia kwa miguu na wao wanapuuza baadhi ya alama za barabarani sana jamani.
Tumewawekea zebra nao wapite pale kwenye ile eneo. Sasa unakuta zebra iko pale, anaacha zebra,
Anapita huko mbali.
Kwa hiyo unakuta kivuko kiko pale, dereva anahesabu kwamba atakwenda kusimama kwenye zile mita 50 pale, lakini mtu amekatiza hapa. Kwa hiyo wanaona shida. Kwa hiyo watu wafuate yale maeneo ambayo tumewaelekeza. Tunawashukuru jeshi la polisi ambao huwa wanatusaidia kufanya hivyo, lakini watu tu waache mapuuza hayo, wazingatie sheria.
Okay. Sawa, kamanda, unasemaje?
Asante. Kwanza niseme tu kwamba jukumu la kuzuia ajali sio la jeshi la polisi peke yake. Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali wa binafsi, lakini pia hata taasisi za kiserikali, na tumeanza kuona matokeo yake kwa namna ambavyo ajali zimeendelea kupungua. Nimeshukuru umeongelea watembea kwa miguu. Kusema kweli, watembea kwa miguu ndio kundi ambalo kwa kiasi kikubwa limekuwa likijisahau kwenye matumizi sahihi na salama ya barabara. Wao wamekuwa wakidhani kwamba sheria zipo kwa ajili ya madereva au vyombo vya moto basi, lakini kumbe hata wao watembea kwa miguu nao lazima wafuate sheria za usalama barabarani, na sheria yetu ina tamka bayana kabisa kwamba hata mtembea kwa miguu naye akitumia barabara ndivyo sivyo na akasababisha ajali anaweza kushtakiwa. Kwa hiyo ni jukumu la watembea kwa miguu.
Hebu rudia tena kidogo hapo.
Sheria ya usalama barabarani inamtaka mtu yote ambaye anatembea kwa miguu naye lazima afuate sheria. Kutembea kulia pembeni ya barabara sio ombi au fadhila, ni sheria imetamka hivyo.
Mbona mimi sijawahi kukutana na kesi yoyote amekamatwa mtu kisa wanayetembea kwa miguu kisa hajafuata hiyo sheria mnayoisema?
Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kwa hiyo itafikia wakati tutaanza kuwakamata na wao pale ambapo tutaona sasa ajali zimekuwa nyingi sana, lakini na wao lazima wafuate sheria kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani.
Okay. Safi. Katibu, ulikuwa unataka kuongea na wewe kidogo wa TARSI.
Kwa jina naitwa Mr. Hashim Rajab Mwisima, ni katibu mtendaji wa Tanzania Road Safety Initiative. Mimi ni washukuru Wasafi Media kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Ni moja kati ya mambo ambayo ni moja kati ya mpango kazi wa Tanzania Road Safety Initiative. Lakini pia ni washukuru watu wa TARURA na watu wa TANROADS kwa kushirikiana na sisi katika hili jambo. Sisi kama TARSI sehemu kubwa ni elimu. Kilio chetu kikubwa kabisa watu wapate elimu. Kwa hiyo mimi ni waambie Watanzania wategemee mengi kutoka kwa TARSI ama Tanzania Road Safety Initiative. Lakini katika kuelekea kilele cha hii semina yetu ambayo tunategemea kwenda kuifanya mwezi Disemba, ni waombe wadau ambao wanaweza wakatushika mikono, kwa sababu jambo ambalo tunakwenda kulifanya ni jambo kubwa sana. Sehemu kubwa linahitaji nguvu kutoka kwa wadau mbalimbali. Wale ambao wanaweza kutushika mikono katika hii semina kuiwezesha na kuwezesha mambo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na usalama barabarani kwetu sisi TARSI, wajitokeze, milango iko wazi. Sisi tupo kwa ajili ya Watanzania na kuhakikisha Tanzania inakuwa salama. Tanzania bila ajali inawezekana.
Inawezekana. Sawa. Engineer, ulikuwa unasemaje?
Yes, mimi napenda tu kutoa wito kwa watumiaji wa barabara, hasa kwenye madaraja yetu makubwa yale tuliojenga, ya kuna Mfugale, kuna Tanzanite, kuna Kijazi, kuna watu wanafanya mazoezi mule kwenye juu ya madaraja. Kwa hiyo napenda kutoa wito, kile sio kiwanja cha mazoezi, utapata ajali. Kama unataka kufanya mazoezi nenda uwanjani.
Unajua kweli ukipita unakuta watu wako busy sana wanafanya mazoezi.
Wana sweat kabisa.
Naipenda nchi yangu, ehe.
Kuna open area pale wanatumia
Vile vile tumeweka madaraja ya juu yale kwa ajili ya unaosema kwamba waenda kwa miguu. Tumewaconsider na wenyewe kuweka madaraja ya juu yale kupita wenyewe.
Ndio.
Mbezi mwisho pale tulikuwa tumeweka ile daraja la juu, lakini wenyewe wakawa bado wanapita chini. Kila siku wanagonga watatu wanne, watatu wanne. Tukaweka ile fence ile. Tumeweka ile fence, bado kuna watu wanapenya mule kwenye fence ile. Kwa hiyo nawaambia jamani, msipenye humo, piteni juu ya daraja ili muwe salama. Tumeweka miundombinu ili muwe salama. Ya tatu ni wamachinga. Tumeweka walkway kwa ajili ya watu watembee. Na wenyewe ndio imekuwa soko lao. Kwa hiyo tunataka wasifanye hivyo. Walkway ni kwa ajili ya kutembea, waenda kwa miguu. Unapoweka biashara yako kwenye walkway na unamwacha yule mtembea kwa miguu atumie barabara ya magari na wanagongwa. Kwa hiyo tunatoa wito wa machinga, msifanye biashara kwenye walkway, ni kwa ajili ya watembea kwa miguu. Ya tatu ni matumizi ya njia nane. Watu wana misuse zile njia nane. Kama unatembea taratibu, wewe ni bajaji, ni lori, tembea ile leni. Ziko leni tatu pale za magari haya ya kawaida. Kuna leni ile ya kushoto, kuna ya katikati na ile ya kulia. Unapokuwa unatembea taratibu, tembea ile ya kushoto kabisa ili mwenzako apite. Unakuta malori yako matatu yanatembea kwenye nani, yanazuia watu magari madogo ku overtake pale. Na bajaji unakuta ziko tatu zinatembea taratibu.
Wanapiga story kabisa.
Wanapiga story. Kwa hiyo unakuta ile barabara wana underutilize.
Kupeana michapo.
Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kutumia ile barabara. Kama unaenda mwendo mdogo, tumia ile kushoto. Kama unaenda mwendo wa kati, tumia ya katikati. Unaenda mwendo mkubwa, tumia ya kulia. Hayo ndio maoni yangu kwa wananchi watumiao barabara. Asante sana.
Okay, sawa. Una la kumalizia?
Yani ni matamanio yetu kuona kwamba Tanzania na sisi tunakuwa kinara kuanzia kwenye ujenzi mpaka ufuataji wa sheria za usalama barabarani, na hilo linawezekana.